A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha tukakutana tena leo hivi katika siku yetu hii kama ilivyo kawaida yetu ya siku ya Alhamisi, tukakutana kidogo tukakumbushana mawili matatu juu ya mafundisho ya dini yetu na maelekezo kutoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hali, ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha tukakutana tena leo hii pamoja na majukumu yetu ya hapa na pale tulionayo, lakini alhamdulillah tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo hilo. Na tukiwa kama tulivyosema wiki iliyopita, tunajiweka sawa kwa ajili ya darsa ya mwaka huu na kuona tutatembelea katika viunga vipi au katika maelekezo yapi. Tukaona tuanze kupitia Suratu Fussilat, yani Hamimu Sajid, na tukaanza wiki iliyopita tukasoma aya 8. Leo tunatokea aya ya 9. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na atuongoze katika kukifahamu kitabu chake na kuyafahamu maelekezo yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: Qul innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wataj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kwamba kutokana na ukaidi wa wanadamu, namna walivyokuwa nao juu ya kuyakubali mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anaonesha, anatoa istidlali mbalimbali za kuthibitisha uwezo wake na umahiri wake wa kuweza kufanya mambo. Kwa hiyo anatuuliza, kul, sema, uwaulize. Wanaulizwa pale Makuraishi kulingana na namna walivyokuwa na tabia zao za ukaidi. Kul, sema, uwaulize, ainnakum, hivi ninyi, latakfuruna, mnamkufuru, mnakaidi, billadhi, kwa yule ambaye kwamba khalaqa al-ardha, ameiumba ardhi, fi yaumaini, katika siku mbili. Kama ambavyo tulivyoelezea wiki iliyopita, Allah subhanahu wa ta'ala alladhi khalaqa sab'a samawati wal ardi wama bainahuma fi sittati ayyam. Hivi ndivyo anavyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala. Ameumba mbingu na ardhi na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi ameviumba kwa siku 6. Sasa katika sura hii akatuwekea upambanuzi mkubwa zaidi wa namna ya uumbaji wake wa hizo siku 6. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, innama amruhu idha arada shay'an, hakika ya ufanyaji wake Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kufanya kitu, an yakula lahu kun fayakun, ni swala tu ya yeye kusema kitu fulani kuwa na kinakuwa vile anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala kiwe. Lakini wanachuoni wanasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akaamua kutengeneza, kuiumba mbingu na ardhi na vilivyopo kwa siku 6, kuonesha umahiri na mpango katika Ufanyaji wa jambo, unaweza ukalifanya jambo kwa mpangilio na kwa utaratibu, kwamba kwa hatua hii ya kwanza nitafanya hivi, hata kama unaweza ukafanya kwa wakati mmoja vyote, lakini ukaweka utaratibu au ukaweka mpango kazi kwa kwamba jambo hili nitalifanya kuanzia hapa mpaka hapa, fika saa 1 mpaka saa 6 nitafanya jambo fulani, alafu nitaendelea na jambo lingine, au nitafanya kingine ninachotaka kufanya, alafu nitaendelea na hili katika hatua nyingine kwa siku inayofuata. Jambo hili ndiyo mafundisho makubwa yanayopatikana katika aya hizi. Kwa hiyo ainnakum, hivi ninyi, la takfuruna, mnampinga, billadhi, yule ambaye kwamba khalaqal ardha, ameiumba mbingu, ameiumba ardhi, fi yaumaini, kwa siku mbili. Watajaluna lahu andada, na mnafanya kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala anawashirika. Taabudunaha mahu, mnaoabudia hao pamoja na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa dhalika, huyo aliyeumba hivyo, aliyeumba mbingu, aliyeumba ardhi katika siku hizo, Rabbul Alamina, ndiyo mlezi, ndiyo Bwana wa walimwengu wote.
Wale mahoja tayari sasa tunaanza. Yes, yes.
Kwa nini ninyi mnakuwa wakaidi kiasi hicho? Allah subhanahu wa ta'ala
Ndio time ile lazima tunaanza asubuhi.
anatuwekea, Allah subhanahu wa ta'ala anatuwekea, anatuonesha dalili za uwezo wake na uwezo wake na umahiri wake wa kuweza kuumba, ambazo ni dalili za tosha za kumfuata yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tusimwabudu yeye Allah? Kwa nini tusimfuate yeye Allah aliyeziumba hizi ardhi, aliyeumba hii mbingu, aliyeumba yaliyopo baina ya mbingu na ardhi? Kwa nini tutafute vingine wakati havina uwezo huo, havina sifa hizo? So mwenye sifa ile ya uumbaji ndiye ambaye anayetakiwa aabudiwe. Kwa hiyo dhalika rabbul alamin, huyo ndiye Bwana wa ulimwengu wote. Kwa hiyo fa kaifa yajuzu ja'alul asnamu, vipi itafaa kuwafanya masanamu shurakaa lahu fil uluhiyya, washirika wake katika kuwaabudu. Kwa hiyo haifai kuabudia chochote kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu havina sifa ya uumbaji. Lakini pia kwa hiyo hapa tunaona ardhi ikawa imeumbwa kwa siku mbili. Wajaala fiha rawasiya, na akaweka katika ardhi milima, majabali, min fawqiha, yani juu ya ardhi. Jaala fiha fil ardi jibalan thawabitan lialla tamida bilbashar, ameweka milima katika ardhi shamikhatin, hali ya kuwa ni mikubwa, na ameiweka kama ni autada, vijingi vidhibiti vya kuiweka ardhi katika hali ya ithbati, isitikisike, isichezecheze. Allah subhanahu wa ta'ala akaona aweke milima. Wabaraka fiha, na akatia baraka bima jaala fiha min almiyahi wazuru'i wadhuru'i, katika vile alivyoviweka akakadiria baraka ya vitu vile, mimea, wanyama na kila aina kitachopatikana katika ardhi kwa ajili ya maslahi ya wanadamu, akavibariki ili viwe vingi vyenye baraka vya kuwatosha viumbe wake watakaoishi hapa duniani, watakaokuwa wanahitaji mahitaji yao, ambao ni wanadamu na wanyama wenu, kama alivyosema katika sura nyingine, mataan lakum wali an'amikum, ni matumizi yenu ninyi wanadamu, wali an'amikum, na kwa wanyama wenu. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoweka, kusema kwamba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habban wa inaban wa qadhiban wa zaitunan wa nakhlan wa hadaika ghulban wa fakihatan wa abba, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema faambatna fiha, tukaotesha katika ardhi habban, nafaka, wa qadhiban, na mboga mboga, Wa zaitunan, matunda ya zaituni, wa nakhala, na mitende, wa zaitunan wa nakhla wa hadaika ghulba, na mabustani aina mbalimbali yaliyokuwa yamejaa yamepakia migomba na aina mbalimbali ya miti, wafakihatan, na matunda mengine mbalimbali, achilia mbali mizaituni, achilia mbali matunda ya tende, lakini wafakihatan, na aina mbalimbali za matunda akaweka katika hiyo ardhi. Wa aba, bali pia na marejeo na malisho ya wanyama. Kwa ajili gani? Mataan lakum, kwa ajili ya matumizi yenu. Vitu hivyo vyote ameviweka kwa matumizi yenu ninyi wanadamu, wali an'amikum, na kwa wanyama wenu. Ndio unaona kwamba tunapeleka wanyama porini, anaenda kuchunga tu kwenye manyasi, kwenye manyasi haya wanyama wanakula, manyasi haya mengine wanyama hawali. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala baraka fiha, akavibariki vile alivyoviweka katika ardhi kwa ajili ya matumizi ya viumbe wake ambao ni wanadamu na wanyama, kwa sababu ndio ambao wanaotumia matumizi hayo. Viumbe wengine Allah subhanahu wa ta'ala kama malaika ambao wasiokula, majini ambao wao wanakula mifupa na hivi, akawawekea kwa namna yao wao wenyewe. Kwa hiyo hii ndiyo namna ambavyo ilivyokuwa. Kwa hiyo baraka fiha waqaddara fiha aqwataha, na akakadiria riziki za watu watakaoishi katika hiyo ardhi, vyakula, arzaka ahlaha wa maashihim, riziki zao, mahitaji yao na maisha yao. Khalaqa fiha anharan wa ashjaraha wa dawabaha, meumba miti, mito na wanyama. Kwa hiyo wakadara fiha aqwataha, akakadiria katika vyakula na vile ambavyo wanavyovihitaji wanadamu. Katika sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala, alam yarau anna nasuqul maa ila al-ardi al-juruz fanukhruju bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba hawaoni wao tunatiririsha maji katika ardhi, tukaotesha miti na mimea aina mbalimbali ya vyakula ambavyo wanakula wao, anfusuhum wa an'amuhum, wao wenyewe wanadamu na wanyama wao. Vyote hivi ameweka wanadamu waweze kuvitumia, watambue na waweze kujua, wakishatumia vitu hivi waweze kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa nini wanadamu wamekuwa wakaidi kiasi kikubwa namna hii, wasiotaka kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amewawekea miundombinu hii yote kwa wepesi kabisa? Ameyafanya hayo Allah subhanahu wa ta'ala haya fi arba'ati ayamin sawaan fi sa'ilin. Wanachuoni wanasema ai fi tamami arba'ati ayamin, kwamba katika ukamilifu wa siku nne, kuanzia siku mbili za kuumbwa ardhi na alizokadiria hivi yote aliyoyataja hapa mpaka kufikia hapa, basi fi arba'ati ayamin, katika siku nne, sawaan zilizotimia, lisailina, kwa wale bila nukuswani, lisailina an muddati khalqi al-ardi wa ma fiha, kwa wale wanaotaka kujua muddati al-ardi, muddati khalqi al-ardi, muda wa kuumba ardhi, wa ma fiha, na vilivyopo katika ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala hapa amekamilisha kwamba siku nne ni uumbaji wa vile uumbaji wa ardhi yenyewe pamoja na vilivyopo katika ardhi vikawa vimekamilisha kutimia siku nne. Na kwa hiyo ina maana kama siku mbili ndo ziliumba ardhi, hivi vitu vingine vyote vilivyotajwa baada ya ardhi ina maana vitakuwa vimefanyika ndani ya siku mbili. Thumma stawa ila samai, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akastawi katika mbingu, wa hiya dukhanu, akaiweka sawa. Wa hiya dukhanu, hali ya kuwa ni mvuke. Bimaana stawa ila samai amadan ila khalqiha, amekusudia kuiumba ile mbingu. Wakasada ila taswiyatiha, na akakusudia kuiweka sawa. Wa hiya bihaiati dukhan, kwa wakati huo ikiwa katika sura ya moshi, mvuke wengine wanasema. Qala Ibn Kathiru, wal muradu bidukhani bukharu lmai lmutasaid minhu hina khuliqat al-ardh, ni ule mvuke wa maji ambao uliokuwa unapanda tangia pale alivyokuwa ameiumba ardhi. Kwa hiyo akaikusudia kuiweka sawa mbingu.
kuitengeneza mbingu. Faqala laha, akasema Allah subhanahu wa ta'ala kuiambia mbingu, walil ardhi, na ardhi, itia tawan au karha, kuweni vile mnavyotaka mimi, mkae ardhi katika hali ya tandiko na mbingu kuwa katika hali ya juu, ikiwa tawan, kwa kuridhika, kwa kutii, yani kwa hiari yenu, au karhan, au hata kama hamtaki lakini hakuna budi, kama vile mtu anavyokuwa anaitikia kuumwa. Kuna mtu anapenda kuumwa lakini lazima tuumwe kama mwanadamu. Huwezi ukasema kwa nini mimi niumwe, mimi sitaki kuumwa. Mungu akitia oda yake kwamba uumwe utaumwa, tawan au karhan. Ukiridhika hilo au usiridhike, basi unakuwa umetii. Kalata, ikasema mbingu na ardhi, ataina, tutatokea sisi, tutakuwa sisi twaiina, hali ya kuwa ni wenye kutii, yani tutatekeleza amri yako kwa ridhaa yetu. Hapa qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu alisema lisamai, kuiambia mbingu, alivyosema ataina itia tawan au karha. Mbingu aliambia atli'i shamsak wa kamarak wa nujumak, zichomoze nyota zako tulizoziweka na mwezi tuliouweka na jua tulioiweka, zichomoze. Waqala lil ardhi, na akaiambia ardhi, shaqiqi anhar, pasua mito, wa akhriji shajarak, na pasuka uitoe miti, wa thimaraka, miti ya mimea, mazao ya kawaida na miti ya matunda. Fanyeni hayo tai'atain au karihatain, fanyeni hayo kwa ridhaa yenu au mkiwa kwa kulazimishwa. Kama hamtaki kwamba mfanye tu kwa kuwa mmelazimishwa au kwa kuwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala mkakubali kuitekeleza, basi ardhi na mbingu vikawa vimetii. Sasa hapa ndo panakuja mafundisho. Ikiwa ardhi na mbingu vikakubali kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini wanadamu wanapata jeuri wapi ya kukaidi amri za Allah subhanahu wa ta'ala walizoamrishwa juu ya kutekeleza maelekezo? Ikiwa mbingu na ardhi baada ya kupewa maelekezo ikawa vimetii, vimekubali kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, vimekubali kutii maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ardhi ikawa tayari kupasuka, kutoa miti, kupasuka, kutoa mito, kupasua, kutoa hiki, kupasua, kutoa hiki. Mbingu ikawa iko tayari kuchomoza jua, kuchomoza mwezi, kuchomoza nyota, kuchomoza hiki, kuchomoza hiki, vikakubali maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi wanadamu wanakuwa wanapata ujasiri wa kukaidi maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Fakadhahunna, akahukumu Allah subhanahu wa ta'ala, yani sanaahunna wa badaa khalqahunna sab'a samawati, mbingu saba nazo fi yaumaini, akazihukumia katika siku mbili. Wa auha, na akazipa wahai maelekezo, fi kulli samai, katika kila mbingu, katika hizo mbingu saba, amraha, akaweka maelekezo yake. Fi kulli samai ma tahtaju ilayhi min almalaikati wama fiha min alashiyai allati la ya'lamuha illa hu, akaweka maelekezo yake katika mahitaji yanayohitajika na malaika na viumbe wengine na yale ambayo hakuna anayejua isipokuwa yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wazayyana samaa, na akaipamba mbingu, wingu dunia, wingu wa dunia huu tunaouona, bimasabiha, kwa nyota, taa zile tunazoziona, bimaana nyota tunazoziona, kama ambavyo alivyoiambia kule kwa riwaya aliyosimulia na Abdullah ibn Abbas pale kwamba aliambia mbingu itoe, iwe tayari kuchomoza, kupasua nyota, miezi na jua.
Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wazayyanna samaa dunya, tukaupamba uwingu wa dunia huu tunaouona. Maana yake kuna mbingu saba zaidi ya ule ambao sisi tunaouona hapa, juu yake kuna zingine sita. Kwa hiyo akawa ameupamba kwa mataa tunayoyaona. Wa hifdhan, lakini pia akahifadhi, akaweka hifadhi ulinzi, bimaana ulinzi minashayatini, ulinzi juu ya mashaitani, alladhina tastami'una ila almala'il a'la, waliokuwa wanakwenda kusikiliza katika ulimwengu wa juu na viumbe wengine waliokuwa dokozi wanasikilizia yale ambayo yanayohukumiwa kule mbinguni. Kwa hiyo mbingu nayo ikawa imeumbwa kwa siku mbili, na kwa hiyo fatama, ikawa imekamilika uumbaji wake Allah Subhanahu wa Ta'ala siku sita za kuumba mbingu na ardhi na vile vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Na kama tulivyosema, dhalika utaratibu huo, hayo yaliyotajwa, takdirul azizi alimi, ni mipango ya uendeshaji wa yule mwenye nguvu aliyemjuzi, al-aziz fi mulkihi, mwenye nguvu asiyeshindwa katika mamlaka yake, tena al-alim, aliyemjuzi kwamba kwa maslahi ya viumbe wake. Na ameweka kama tulivyoona katika ardhi, ikawa ameweka vitu ambavyo vya kuwafaa na kuwasaidia mpaka wabaraka fiha, akatutia baraka kwa ajili ya kuwafaa na kuwasaidia viumbe wake kwa mujibu wake, na viumbe watakao kuwepo tangu watakao kuwepo kuishi hapo duniani siku ya kwanza mpaka atakayeishi mara ya mwisho, vitawatosha vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviweka na amevikadiria viweze kuwatosha. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maelezo hayo hiyo, fatamma khalqu Allah samawati wal ardh, kwa hiyo ikawa imekamilika uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa mbingu na ardhi, wa ma fiha, na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, fi sittati ayami, walau shaa, na lau angetaka, la khalaqahunna bilamhil basari, angeweza kuviumba mbingu na ardhi na vilivyopo kiasi tu cha kufumba na kufumbua jicho, kwa sababu amri yake Allah ni an yakula lahu kun fayakun, wala hahitaji kukusanya material, hahitaji raw material, wala hahitaji sijui fundi wa kuja kuunganisha hiki na hiki. Yeye kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kusema tu kitu fulani kitokee katika sura ile ambayo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anayotaka itokee, basi kitu kile kinatokea. Kwa hiyo ninyi wanadamu, kwa nini mnakuwa wakaidi juu ya kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwepo kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake? Kwa nini hamheshimu, hamtambui kwamba yeye Allah ambaye aliyeumba kwa utaratibu ndo peke yake anastahili kuabudiwa? Kwa nini ninyi mmekuwa wakaidi kiasi hicho? Lakini pia ikiwa mbingu na ardhi vilikubali kutii, vimekubali kutii Allah, utiifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini wanadamu wamekuwa wakaidi kiasi hicho? Hawachukui ibra, hawachukui mafundisho na mazingatio juu ya uumbaji, juu ya amri, utekelezaji wa mbingu na ardhi, kuwa tayari kutekeleza tena tawan. Allah Subhanahu anasema kwa nguvu, kwa kulazimishwa au kwa hiari yenu, lakini mbingu na ardhi vikawa vimesema wao viko tayari kutekeleza kwa hiari yao, kwa ridhaa, ikiwa ni amri, kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa furaha. Kwa tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanye sisi ni wale ambao wanaotekeleza amri zake kwa ridhaa, tena tukawa tunamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa na furaha. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuwekea maelekezo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia, fa in a'radu, wakipuuza hao jamaa zako, fa in a'radu, wakipuuza hao jamaa zako, fakul, sema uambie, andhartukum, ninawaona ninyi, swaikatan, kwa ukelele, mithla swaikati Adi wa Thamudi, mfano wa ukelele waliopigwa watu wa Adi na watu wa Thamudi. Wao watu wa Adi na watu wa Thamudi, kwa sababu walikuwa na maumbile makubwa, wakawa wao wanaona kwamba hawatoweza kuangamizwa kienyeji na wala hawawezi kuzidiwa nguvu na yoyote yule kwa nguvu zao zile ambazo wao walizokuwa nazo. Kwa hiyo wakafanya jeuri. Idh jaatuhumur rusulu, walipojiliwa wao na mitume yao. Watu wa Adi mtume wao walikuwa Hudu alayhi salam, na watu wa Thamudi Mtume wao alikuwa Saleh alayhi salam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema idh ja'atuhumur rusulu, walipojiliwa wao na mitume yao, min baini aidihim wa min khalfihim, wale waliokuja mbele yao na nyuma yao. Maana kama Nabiullahi Hud alayhi salam, kabla ya kuja yeye, nyuma yake kulikuwa Nabiullahi Nuhu alayhi salam tayari alishatangulia. Kwa hiyo ndio maana min baini aidihim wa min khalfihim, wale waliokuwa mbele yao na nyuma yao, yani mitume waliotangulia na wale waliokuja kabla yao. Jaatuhumur rusulu min kulli jawanibihim wajtahadu fi hidayatihim min kulli jihati, wakajitahidi wao mitume wao kuwaongoza katika kila aina, wakafanya juhudi kubwa kabisa ya kuwaongoza. Waamalu fihim kulla ailati, na wakafanya kila mbinu, lakini falam yarau minhum illa al-utuwi wal-irad, hakuna kilichopokewa kwa wao ila jeuri na kupuuza, ndicho walichokifanya. Kwa hiyo walivyokuja mitume wakawaambia alla taabudu illa Allah, kwamba msiabudu yoyote isipokuwa mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wale jamaa hao makundi yao yote, kalu, wakasema lau shaa rabbuna, kwa ukaidi wao, lau Mungu angetaka la anzala malaika, angelituletea malaika, sio ninyi wanadamu wenzetu kama ninyi, sote tunakula, sote tunapigana vikumbo humu masokoni wapi. Lau shaa rabbuna la anzala malaika, Mungu angetuletea malaika hapa duniani, tukawa sisi tunawaona tukajua kweli Mungu hapa kaleta amri, lakini hivi hivi tu ninyi mnatubambikia tu. Kwa hiyo fa inna, hakika yetu sisi, bima urisiltum, kwa ujumbe huo mliotumwa kwetu, bihi, kwao, kwa ujumbe huo, kafiruna, tunaukataa moja kwa moja. Kafiruna birisalatikum, tunaupinga utume wenu. La nattabi'ukum wa antum basharun mithluna, hatuwafuati ninyi hali ya kuwa ninyi ni. Fa amma adu, ama watu wa Adi, fastakbaru fil ardi, wakafanya jeuri katika ardhi, wakafanya jeuri bighairi alhaqi, pasina haki yoyote. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea watu wa Adi, fabaghau wa atau wa asau watakabbaru ala ibadillah, wakafanya jeuri, wakafanyia kibri, kamuasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Watakabbaru ala ibadi, wakafanya kibri kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao waliokuwa wamemwamini Hud alayhi salam wakafanya jeuri na kuwadhalalisha na kuwadhihaki. Alafu wakasema, wakawa wanasema man ashaddu minna quwwa, nani ana nguvu zaidi ya kupambana na sisi, nani? Kwa vile kujiona wao wana umbile kubwa. Maanake Allah anasema allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, ambao hajapata kuwaumba mfano wake katika miji mingine. Kwa hiyo kwa kujiona maumbile yao ni makubwa, wenye nguvu, wenye uwezo, wakawa anasema man ashaddu minna quwwa, nani ana nguvu ya kutuzidi sisi, ya kuweza kupambana na sisi, kwa vile ambavyo wao walivyokuwa wanajiona. Lakini Allah akasema awalam yarau, hivi wao hawaoni, anna Allah alladhi khalaqahum, kwamba hakika ya Allah ambaye amewaumba wao, huwa ashaddu minhum quwwa, yule aliyewaumba ndo ana nguvu zaidi kuliko wao, kwani wao wamejitengeneza wenyewe. Basi yule aliyewaumba ana nguvu zaidi kuliko wao, hawalijui hilo? Wakanu, na wakawa, biayati, na juu ya aya zetu, yajhaduna, wanazipinga. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fa arsalna alaihim rihan sarsara, tukawapelekea upepo tu, wao si wanajiona wana nguvu, tukawapelekea upepo wenye kudumu, fi ayamin naisat, kwa siku za mikosi, manake ni michana. Allah subhanahu wa ta'ala sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin, michana minane na usiku zilikuwa usiku saba. Manake ulianza mchana usiku, mchana usiku, ukamalizika mchana. Kwa hiyo mchana ulijirudia mara 8 na usiku ukajirudia mara 7. Upepo tu, pamoja na nguvu zao na ukubwa wao na miili yao, wakaanguka chini. Linudhikahum adhab alkhizi, ili upate tuwaonjeshe wao adhabu ya fedheha, fil hayati dunia, katika maisha hapa duniani. Wala adhabu alakhirati, na adhabu ya akhira, akhadha, ndiyo ya fedheha kubwa zaidi. Na hili ndio la kuliogopea zaidi. Hapa duniani Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akatuadhibu, Mungu atunusuru, lakini adhabu ya huko ni mbaya zaidi.
Na watu wanaweza wakatengeneza miundombinu ya wakafanya makosa ambayo wanadamu wenzao, lakini kule akhera hali ya kuwa wao hawatopata nusura huko akhera. Wa amma Thamudu, ama ukoo wa Thamud ambao hawa ni watu wa Nabiiullah Saleh, wao walimtaka mwenyewe Nabii Saleh awaletee ngamia, fahadainahum, tukawaongoza tukawapelekea muongozo, lakini wapi, fastahabbu alama ala alhuda, wakapendelea upofu, wakapendelea upofu wa kutoona kuona ule muongozo. Kwa hiyo fa akhadhatuhum sa'iqatul adhabi alhuni, ikawachukua wao ukelele wa adhabu iumizayo idhalilishayo, bima kanu yaksibun, kwa wale walikuwa na chuma wao ndo wakapiga ukelele tu. Amma thamudu fa uhliku bitwaghiya, kapiga ukelele tu wote wakaporomoka chini. Kwa hiyo hii ni kuonesha Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna ukubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wanajaina, na tukawaokoa alladhina, wale ambao kwamba amanu, walioamini, wakanu yattaqun, na wakawa ni wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wale tukawa ndio sisi tukawa tumewaokoa. Kwa hiyo ala kuli hali watu walikuwa wana nguvu, kwa nguvu zao wakajiona wao ndo wanaweza, na Allah subhanahu wa ta'ala hatuweza kuwafanya chochote. Kwa hiyo haisaidii nguvu zozote utakazokuwa nazo, himaya yoyote utakayokuwa nayo, utawala, odas, mamlaka yoyote utakayokuwa nayo, mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndo mwenye mamlaka hayo. Akiamua tu yeye anakutikisa kidogo tu, nguvu zako zote zitaporomoka, kama ambavyo tulivyoona kule Firauni ujanja wake wote, lakini alivyokamatwa, inna akhadhahu, Mwenyezi anasema kwamba ukamataji wake alimun shadidu, ni mchungu tena uliokuwa mkali umizao. Mwenyewe Firauni akasalimu amri kwenye maji, anasema kwamba amantu, naamini kumwamini wale yule alana hivi sasa, wakati asaita, hali ya kuwa umeasi, umefanya jeuri, umefanya kibri namna hii. Kwa hiyo hii ala kuli hali kuonesha mtu kwa hadhi yoyote utakayokuwa nayo, kwa ukubwa wowote utakaokuwa nao, kwa nguvu zozote, uimara, afya na kila kitu, yani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haisaidii kitu. Kilichopo kwetu sisi kilicho bora ni tauan, kutii amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tufike hapo, kama kutakuwa kuna nyongeza yoyote insha Allah basi tunaikaribisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.